Mechi ya tarehe 3 Mei, Simba anataka mfunge Yanga akate point 3, gap ya point 5.
Zibaki mbili.
Zibaki mbili. Akiamini Yanga na game ya Dar es Salaam derby na Azam.
Azam.
Azam wameumwaga. Bila bila au moja moja au anafikiria hiyo. Mambo ya kufikirika hayo.
Ndio.
Yanga naye anataka mtie kitu mnyama. Natumia neno kutia kwa sababu niko Zanzibar.
Ndio.
Neno la kawaida tu.
Hata ukiwa Kenya ni sawa.
Neno la kawaida tu.
Hata ukiwa Kenya unatumia.
Eh, bwana.
Kwani bara wanatumia neno
Ah, kufunga. Sasa Yanga naye anataka mfunge Simba atanue Kadri unavyotanua ndivyo unavyozidi kumwacha mpinzani wako.
wigo. Kabisa. Ni kweli.
Sasa kwa mazingira haya. Kwa mazingira haya nina 3% ya dabi ya Kariakoo kwenye Muungano Cup. Kuna mtu Atakula kona.
atakula nyua.
Sasa wewe tuambie, kwa mazingira haya na mahitaji ya mechi, nani atakula kona?
Atakaye kula kona ni yule ambaye ana wasiwasi kwamba tarehe 3 atafungwa,
ambaye hatumjui.
Yani yule ambaye ana wasiwasi kwamba tarehe 3 hatoboi, atatiwa magoli, huyo ndo atakula kona hapa.
Usiandikie mate ngali wino Tusubiri kwanza KVZ na Azam.
upo. Ndio.
Kwa sababu anaicheza hiyo mechi, anacheza kucheza na Yanga unajua. Kwa anaweza kuwa ni Yanga versus Azam au KVZ.
Ndio.
Sawa? Mlandege na Singida Black Stars, mmoja wapo atacheza kati ya Simba au Mafunzo. Huku kwenye robo finali wote wanafuzu.
Hamna shida.
Simba, Yanga wanaenda, sina wasiwasi. Na Singida anaweza kafuzu pia. Na Azam anaweza kufuzu. Umeona? Pale kwenye nusu mwingine shwa. Dakika 90. Nani? Nani?